Bana mtazamaji wa Mtani TV, mambo vipi? Ni siku nyingine ambayo tunakutana hapa Mtani TV kuhakikisha unapata madini, lakini pia stori mbalimbali za michezo. Leo hii tunaenda kumzungumzia mnyama Simba ama klabu ya Simba ambayo ilianzishwa mwaka 1936 ikiwa na zaidi ya miaka 85. Wamepoteza ubingwa kwa misimu minne mfululizo, na msimu huu kwa sajili ambazo wamezifanya wanatamani kufanya vizuri zaidi kuhakikisha wanatetea ubingwa ambao wameupoteza kwa muda mrefu. Nyuma ya kamera ni Musa Kilumbilumbi. Shabel, mambo vipi?
Bana fresh kama kaka.
Mambo yanaenda? Mambo yako vizuri kabisa.
Bie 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 bie.
Bwana, leo tumwangazie mnyama Simba ambaye kwa misimu minne hajafanya vizuri. Yawezekana msimu huu tukaona anafanya chochote kitu.
Ya mnyama Simba ameanza kampeni yake ya ligi kuu ya soka Tanzania bara vizuri, mechi tatu mfululizo anapata matokeo ya ushindi, amekusanya maximum point alama 9, lakini sio story kubwa kwa sababu hata msimu uliomalizika alianza hivi hivi mechi tatu za mwanzo. Mechi ya kwanza nakumbuka alicheza na Tabora, sasa hivi TRA, akashinda magoli 3. Mechi ya pili alicheza na Fountain Gate akashinda magoli 4. Mechi ya tatu nadhani alicheza na Azam FC, ilikuwa Zanzibar, na akashinda kwa magoli 2-0. Nini ambacho kimebadilika msimu uliomalizika na msimu huu? Ni idadi kubwa ya magoli ambayo Simba alikuwa anafunga kwenye mechi tatu za mwanzo. Alifunga mechi ya kwanza magoli 3, mechi ya pili magoli 4, 7, lakini mechi ya tatu akafunga magoli 2, na maana alifunga magoli 9. Msimu huu kwenye mechi tatu tayari amefunga magoli 8, lakini ameruhusu goli 1. Msimu uliomalizika kwenye mechi tatu za mwanzo Simba alikuwa amefunga magoli 9, lakini alikuwa hajaruhusu goli lolote. Kwa hiyo kuna ni kama kuna volume ya magoli imepungua, lakini pia defense imeonekana kuruhusu goli moja. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kwanza Simba ndio timu pekee kwenye ligi ya Tanzania bara ambayo haijapoteza mchezo wowote wala haijafungwa mchezo wowote, haijapata sare kwenye mchezo wowote. Ina maana kwenye michezo yao tatu wamekusanya maximum point alama 9. Kwa hiyo wakiendelea na trend hiyo ya matokeo, ina maana watakuwa on the right track ya kufanya vizuri msimu huu, pengine na kurejesha ubingwa ambao umeupoteza katika misimu minne iliyopita.
Nini kinawapa jeuri Simba ya kuamini kwamba msimu huu ni msimu wao wa kwenda kunyanyua makwapa?
Jeuri ni bora wa kikosi chao msimu huu, wamefanya usajili mzuri sana kuanzia nyuma huku wameongeza wachezaji wenye uzoefu na nyota wenye quality kubwa kina Rushine De Reuck. Katikati mwa uwanja unaona maingizo ya kina Alassane Kante, Nabi Kamara, yes superb. Mbele huku wanaye Jonathan Sowah, the Black Lion, mmoja kati ya nyota ambao walifanya vizuri, walimaliza ligi vizuri na Singida Black Stars, na ni nyota ambaye uwezo wake wa kufunga magoli umekuwa ukiamua sana mechi nyingi ambazo amekuwa akicheza. Kwa hiyo ni kipindi ambacho Simba wanahisi huu ni muda wao. Hii ligi ya msimu wa 2025-26 wanahisi ni ligi yao kwa namna ambavyo wamefanya maandalizi, lakini ubora wa wachezaji wao kwenye kikosi chao ndio unawapa jeuri, lakini hii jeuri lazima itoe matokeo pindi watakapokutana na wapinzani ambao msimu uliomalizika waliwasumbua na waka drop point, kama ambavyo tunakwenda kutazama mechi zao ambazo zinafuatia pindi ligi itakaporejea Desemba 4, 3 kwenye michezo ambayo inafuatia ligi kuu Tanzania bara. Kwa mfano tunatazama fixture hapa kwenye mechi 7 ambazo Simba wanakwenda kuzicheza ligi itakaporejea, wana mechi na Young Africans, wana mechi na Coastal Union. Hizi ni mechi mbili tu kati ya 7 ambazo watakwenda kuzicheza ligi ikirejea ambazo Simba wali drop point. Mechi ya Young Africans, mechi dhidi ya Yanga msimu uliomalizika Simba alifungwa mechi zote mbili, home and away, wakadondosha alama 6. Mechi dhidi ya Coastal Union, mechi ya kwanza ilipigwa KMC, Simba anaongoza goli 2 mpaka half time, lakini mechi ikamalizika dakika 90 kwa sare ya magoli 2-2. Kwa hiyo kipimo cha kwanza ni namna ambavyo watamkabili mpinzani wake, kwa sababu ukiangalia kwenye msimamo hawa ndo wanaofuatana, lakini dhidi ya Young Africans nataka tuone ni nini ambacho Simba watakifanya, ni matokeo gani ambayo watayafanya ama watayapata, ili tuweze kujua kweli yes, huu msimu huu mnyama yupo serious, atakataa unyonge dhidi ya Young Africans ambaye amemfunga kwenye michezo 6 mfululizo kwenye mashindano yote. Ni swali ambalo mwenyewe bado najiuliza, endapo wakiweza kupata hiyo tiba Basi nitaanza mimi kushawishika kuamini kwamba yes, huu unaweza ukawa ni msimu wao. Lakini dhidi ya Coast nimekuambia msimu uliomalizika wali drop point kwenye mchezo mmoja. Katika point 6 waliambulia alama 4 dhidi ya Coast Union, tena waki drop point katika uwanja wa nyumbani wa KMC ambao walikuwa wanautumia Simba msimu uliomalizika. Lakini pia unaweza ukaona performance ya baadhi ya michezo katika hii michezo 7 ambayo inafuatia. Kwa mfano dhidi ya Dodoma Jiji walishinda goli 1-0 mchezo wa kwanza, wakashinda 6-0 mchezo wa marejeano. Dhidi ya Tanzania Prison mchezo wa kwanza Simba alishinda goli 1-0 ugenini, mchezo wa pili wakashinda magoli 3-0. Young Africans walifungwa home and away. Dhidi ya Mashujaa pia kuna game hapa.
Ndio.
Dhidi ya Mashujaa kutoka kuna game hapa. So msimu umemalizika ni bahati ilikuwa upande wa Simba, lakini easily Simba alikuwa anapoteza, anadondosha alama kwenye michezo yote miwili. Mchezo wa kwanza katika uwanja wa Lake Tanganyika, Mashujaa alikaza mpaka dakika za nyongeza, Simba anapata kona kuja kufunga goli katika sekunde ya mwisho, Steven Desse Mukwala. Mechi ya marejeano sitaki hata kuizungumzia, wengi tunafahamu kilichotokea katika uwanja wa KMC. Mechi ilichezwa kwa zaidi ya dakika 110 kwenye mchezo huo. Nini kilichotokea? Nafikiri wengi wanakumbuka kilichotokea, na Simba easily alikuwa anaangusha alama pia katika mchezo huo, kama sio kupoteza kabisa. Kwa hiyo kuna fixture pia ya Mbeya City. Hii ni mechi ambayo imekuwa tricky sana kwa Simba. Yaani amekuwa na sare anapoteza, na sare anapoteza, au anashinda kwa mbinde sana. Kwa hiyo ni ratiba ngumu ambayo Simba kama wataweza kumaintain kupata alama zote katika michezo hii 7, alama 21, ndio 7 mara 3.
Yes, 21.
Kwa hiyo atakuwa katika mazingira mazuri ya kufanya vizuri msimu pengine na kuchukua ubingwa ambao ameupoteza kwa misimu minne iliyopita kwa wapinzani wao Dar es Salaam Young Africans.
Tumeangalia kwenye mchezo uliopita dhidi ya JKT Tanzania namna ambavyo mwalimu alianza, na watu wengi walikosoa kwamba mwalimu ni kama anafanya majaribio kwa wachezaji, hasa kwenye kikosi chake cha kwanza, ni kama bado hajajipata kwa kiasi kikubwa. Yawezekana kwenye hii michezo 7 inayofuata kama mwalimu ataingia vile ambavyo aliingia, yawezekana tukaona Simba na drop point kwenye mchezo dhidi ya Dodoma Jiji, labda dhidi ya Tanzania Prison, pia mbele ya Yanga.
Yeah, anapaswa kuwa serious kidogo. Naamini mpaka itakapofika kipindi hicho sitakuwa na shawishika kuamini kwamba atakuwa hajapata kikosi cha kwanza, kwa sababu atakuwa zaidi ana wiki 4 mpaka 5 amedumu kwenye kikosi cha kwanza mpaka itafika Desemba 4, Desemba 3 ambapo atakuwa anacheza dhidi ya Dodoma Jiji, naamini atakuwa ameshajua kikosi chake cha kwanza ni kipi. Haipendezi sana kikosi kuwa kinabadilika badilika, kwa sababu huwezi ukapata chemistry ya wachezaji, huwezi kwa build partnership kwenye safu ya ulinzi kwamba leo hii The Rock kesho anacheza na Chamu, kesho kutwa anacheza na Nangu, kesho yake anacheza na Hamza. Sio afya sana. Sio afya leo Kagoma anacheza na Mzamiru, kesho Kamara anacheza na Kagoma, kesho kutwa Kante anacheza na Kamara. Lazima ubuild mwalimu, build partnership na chemistry baina ya wachezaji na wachezaji, lakini pia ile cohesion na muunganiko wa timu kiujumla, kwamba kesho ataanza Soa kwenye eneo la ushambuliaji, kesho kutwa utaanza na force number 9 ya Huwa, kesho utamwona mwalimu anacheza. Sio afya sana, haiwezi kuwa timu haiwezi kuwa na consistency kama kutakuwa kuna mabadiliko ya mara kwa mara kikosi cha kwanza cha Simba. Kwa hiyo naamini mpaka watakaporejea tena kwenye michezo ya ligi kuu Desemba 3 dhidi ya Dodoma Jiji, mwalimu wa Simba, meneja mkuu Dimitar Pantev, naamini atakuwa ameshapata kikosi cha kwanza ambacho kitakuwa kinampa matokeo bila mashabiki wa Simba kuweka ama kushika roho zao mkononi.
Bwana mtazamaji wa Mtani TV, hakikisha una subscribe YouTube channel yako, lakini pia unabonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa zote za kimichezo za ndani na nje ya mipaka ya Tanzania.